Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili usiweze kupitwa na video yoyote. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika vikokoto au visheti vizuri kwa njia rahisi kabisa kabisa. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mahitaji yake ni marahisi na yanapatikana kwa kila familia. Utahitaji unga wa ngano. Hapa nimetumia unga wa ngano gramu 600, lakini vile vile unaweza kutumia kwa kipimo cha nusu kilo. Utachekecha unga wako kuondoa uchafu uchafu, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kupata taarifa kila tunapoposti. Ukishamaliza kuchekecha unga wako, utaongeza iliki kijiko kimoja cha chai, lakini vile vile utaongeza bata au Blue Band yote ulionayo vijiko 2 vya chakula, au kwa grams unaweza ukaweka gramu 100, lakini vile vile utaongeza baking powder kijiko kimoja mpaka kimoja na nusu cha chai, lakini utaongeza yai moja, na hili yai usio umelitoa kwenye friji direct, la vile vile utaongeza unga wa maziwa. Haya ni maziwa ya unga, unaongeza vijiko 2 mpaka 3 kutokana na interest yako. Kisha utavichanganya vyote vizuri, uhakikishe unga pamoja na mayai pamoja na vitu vyote ambavyo vilikuwa mwanzoni vimechanganyikana vizuri, na kisha utaongeza maji. Hapa nimeongeza maji kwa kiwango cha unga wangu nilichotumia, nimetumia maji robo lita tu, lakini kiwango cha maji kinatokana vile vile na uwezo wa unga unanyonya maji kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa ushauri ungeongeza maji kidogo kidogo ili unga wako usiwe mtepe. Unga wa visheti hautakiwi uwe mtepe, unatakiwa uwe mkavu, usiwe mlaini sana kama wa chapati au kama mandazi au kama wa mkate, unatakiwa uwe mgumu mgumu. Kwa hiyo utaongeza maji kidogo kidogo ili unga wako usije ukawa mtepe. Kwa hiyo sio lazima sana kutumia kiasi chote hicho, unaweza kutumia hata pungufu, inategemea na unga wako unanyonya maji kwa kiasi gani. Utakanda unga wako mpaka uhakikishe umekuwa mkavu kabisa na unakuwa mgumu mgumu. Kama hapo unavyoona unga wetu uko tayari. Utauacha kwa dakika 5 mpaka 10, ingawa sio lazima sana, lakini ukiuacha unga wako unatoa visheti vizuri zaidi. Kisha utavikata katika vidonge vya kwangu vimetoka 4 tu. Utaweka unga katika kibao chako cha kusukumia na kisha utaweka donge lako na kuanza kusukuma. Hapo utasukuma kama chapati, lakini sio nyembamba sana kama chapati, utaacha angalau inchi, robo inchi. Na kisha utachukua unga wako na kuweka katika sehemu yako ambayo unakusanyia visheti vyako, iwe ni ungo au ni tray au kifaa chako chochote, na kisha utaanza kukatakata visheti vyako kwa design yoyote unayotaka. Hapa mimi nimetumia design hii, naona ni rahisi na haraka, lakini vile vile unaweza kutumia design yoyote ya visheti unavyovitaka, tutaonyesha katika video zijazo. Kwa hiyo utakatakata visheti vyako katika vipisi vidogo vidogo na kisha utavihamishia katika tray lako ulilokuwa umeliwekea unga. Nimesema makato ya visheti yako design mbalimbali, kwa hiyo tutaendelea kuonyesha katika video zinazoendelea kuja. Kwa hiyo utavikata visheti vyako na kuviweka kwenye tray kama unavyoviona hapo tulivyofanya, na kisha utaweka mafuta yako jikoni katika moto wa saizi, na ukiona yamepata moto vizuri, yasiwe moto sana, yawe moto wa saizi, utaanza kudumbukiza visheti vyako. Utadumbukiza na utaendelea kuvigeuza kidogo kidogo, kila mara utakuwa unageuza, kila mara unageuza mpaka kupata rangi ambayo itakuvutia wewe. Nasema tugeuze mara kwa mara ili uhakikishe visheti vyako vyote vinakuwa na rangi moja. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika channel yetu, ni muhimu sana na ni support kubwa sana, lakini vile vile kulike video hii na video zetu nyingine. Vile vile unaweza kusaidia kukuza channel yetu kwa kushare video zetu na ndugu jamaa na marafiki, ni support kubwa sana sana sana. Kwa hiyo utakaanga visheti vyako mpaka vifikie rangi hii ya golden brown. Sio lazima sana rangi hii, unaweza ukapika mpaka rangi ile ambayo inakuvutia wewe. Kwa hiyo utaviacha vipoe kama hapo, na kisha utaanza kuandaa shira yako. Kwa hapa tumetumia Sukari grams 200, lakini vile vile unaweza ukaweka kikombe kimoja cha sukari na ukaweka na maji kikombe kimoja au kikombe kimoja na nusu mpaka viwili, inategemea na utamu ambao unautaka katika shira yako. Utavichanganya katika moto wa saizi mpaka uhakikishe shira yako imeanza kutengeneza bubbles kama hivyo, lakini inakuwa inanata. Kisha nimeongeza flavor ya vanilla na hapo nimeweka vanilla vijiko 2 vya chai, na kisha nitavichanganya na kumimina vikokoto vyangu. Kwa hiyo utamimina vikokoto kama unavyoona na kuanza kurusharusha ili viweze kuchanganyikana. Wengine wanachotumia kifaa kama mwiko kuchanganya kwa kukoroga, lakini nadhani ni vema ukiwa unavirusharusha vinakuwa vinachanganyikana vizuri, lakini na sukari inaganda vizuri, haitokitoki kwa kupitisha mwiko. Kwa hiyo utapepeta pepeta hivyo kwa kurusharusha taratibu na kurudisha kwenye jiko lako mpaka uhakikishe sukari yote kabisa imekauka na visheti vyako vinakuwa vimezungukwa na sukari kama hivyo na vikavu vimeachana. Hivi ni visheti rahisi sana kupika na ni vitamu sana. Na kama bado hujaangalia aina nyingine ya mapishi kwa kutumia unga wa ngano na vifaa rahisi sana, ni muundo mwingine unaweza ukawa kama wa visheti lakini hauko katika shape ile ya visheti. Hivi ni vitamu na rahisi sana kupika. Ni video ambayo unaiona inapita mbele yako. Mahitaji yake ni kama ile ya visheti, lakini makato na design ya mfungo ni tofauti kidogo. Unaweza kuangalia video hii, ni fritters, ni tamu sana, rahisi sana kupika. Mahitaji yake ni rahisi sana kwa kila familia. Unaweza kuangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana upande wako wa chini wa kushoto, sehemu ambayo mkono unakuelekeza. Unaweza kubonyeza hapo ikakupeleka ukaangalia mwanzo mpaka mwisho.